Zaburi 35. Zaburi 35 ule mstari wa 10. Zaburi 35 ule mstari wa 10. Maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo, lakini kwa wanaoandika andika pia Zaburi 37 ule mstari wa 14. Zaburi 37 mstari wa 14. Zaburi 35 mstari wa 10 anasema, mifupa yangu yote itasema, Bwana ni nani aliye kama wewe, umponyaye maskini na mtu aliye hodari kumshinda yeye. Umponyaye maskini na mtu aliye hodari kumshinda yeye. Naam, maskini na mhitaji na mtu amtekaye. Na mtu amtekaye au anayemteka. Sasa kwa wale wanaosoma Kiswahili wanajua kwamba hii ni lugha endelevu. Wanajua kwamba hii ni kauli, ni lugha endelevu. Ni lugha endelevu kwamba ukiwa kwenye unaendeshwa na ili dude linaitwa liumaskini, humu ndani kuna spirits, kuna aina ya maroho ambayo yana tabia za unyang'anyi. Yana tabia za unyang'anyi au uporaji. Kwa hiyo kwa kadri, kwa wale waliokuwepo jana wanajua, kwa kadri unavyozidi kuishi na kuzunguka, hili dude litahakikisha kwamba linapora kila kitu chako kizuri. Kwa hiyo vita zako zitakuwa kutoka vita moja kwenda nyingine. Na kwa sababu kwa wale wanaosoma maandiko wanajua vita sio kitu kizuri, hasa zile vita ambazo zinakuja kukukwamisha. Unapokuwa vitani muda wote, unapokuwa vitani muda mwingi, unaacha kuproduce, kuzalisha. Unapoteza ule uwezo wako wa kufocus. Unashindwa kumsikia Mungu na unashindwa kupokea maelekezo ambayo Mungu anaanza kukupa. Kwa hiyo hili dudu huku ndani kuna spirit zinazoitwa wanyang'anyi. Hawa ni wale ambao wanahakikisha kwamba wanakupora kila kitu kizuri ulicho nacho. Ndio maana nilikueleza, nilisema shetani anahakikisha anakuweka kwenye hili dude kwa sababu hii ndio njia rahisi ya kukudhibiti. Anakuachia wokovu wako, anakuachia kunena kwako kwa lugha, lakini anahakikisha kila kitu kizuri unachokipokea hakileti matokeo, hakiwezi kuzaa, hakiwezi kufika mahali ambapo unataka kifike. Ndio unakutana na ile, unaanza vitu lakini huwezi kumaliza. Utakutana tu na matatizo ambayo yatasababisha ukwame. Yaani automatically utakwama. Sasa sisi wengi huwa tunaamini kama ni vita tu za kawaida kwamba tunapigana na vitu vingine. Lakini wanaosoma Biblia wanajua shetani alipomwendea Yesu, Yesu alimshinda shetani kwa kumjibu. Alipomshinda shetani alimwacha Yesu kwa muda. Biblia inasema mpingeni shetani naye ata, kwa neno la Kiingereza anasema he will flee, yaani kwamba atakimbia kwa hofu, si ndio eh? Kwa hofu na kwa kuruka kwenda mbali. Atakuwa na hofu na wewe. Anapotaka kuleta jambo la hatari kwako au kukupora chochote, lazima ajiulize mara mbili, hivi huo mlango naupata wapi? Hivi ninaweza kweli nikapata hii nafasi? Hivi ninaweza? Anajiuliza maswali mengi kuliko kawaida mpaka afanye hicho kitu anachotaka kukifanya. Lakini ukiwa ndani ya hili dude, manake uko kwenye nyumba ya wanyang'anyi. Sisi tunaenda sawa? Ndio maana ukisoma ni lugha endelevu, yani ni kitu ambacho kinaendelea. Unaporwa sasa, unanyang'anywa sasa, ni kitu ambacho kinaendelea, unanyang'anywa, unaendelea kunyang'anywa, unaendelea kunyang'anywa, unaendelea kunyang'anywa. Ndio ile sasa unaota mandoto kawaida kila siku, unaota kuna majambazi wameingia nyumbani. Sasa hizi takuonyesha vizuri huko mbele kadri tunavyozidi kwenda, takuonyesha namna wanavyofanya. Ndio maana nimekueleza, nimesema baada ya kutoka hapa Hiki kipengele cha leo muhimu kabisa, turudi tena kwenye kipengele kingine kijacho. Sasa hii mistari ukisoma kwenye Biblia nyingine, Biblia Habari Njema, hiyo 35 mstari wa 10, 35 mstari wa 10 anasema, nitamwambia Mwenyezi Mungu kwa moyo wangu wote, wewe e Mwenyezi Mungu, hakuna aliye kama wewe, wewe wawaokoa wanyonge makuchani mwa mwenye nguvu, maskini na fukara mikononi mwa wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa mikononi mwa wanyang'anyi, mikononi mwao. Chochote kilicho mikononi mwako una uwezo wa kukimanage. Narudia tena, yaani unakiweza kile kilichoko mkononi mwako. Kilichoko mkononi mwako unakimanage. Kwa hiyo ukiwa mkononi mwa adui, mnyang'anyi, maana yake huyu anakuweza. Sisi maisha yetu ndani ya Kristo hayatakiwi kuwa ni watu ambao kila tunachofanya tunapigwaga tu kama vile Mungu hayupo. Hayo sio maisha yetu. Mungu anatupenda na Mungu anatuhurumia na Mungu anataka kufanya